Kumsaidia mchungaji, ushafeli. Acha wewe kutoa uone kama mchungaji ataacha kuishi. Kwa sababu wakati unahamia hilo kanisa ambalo umeomba sadaka, ulimkuta mchungaji anaishi. Unaelewa? Ulimkuta mchungaji anaishi. Kwa hiyo usidhanie kwamba eti 500 yako au 10,000 yako au 100,000 yako ndio inamfanya mchungaji anaishi. Basi mwenyewe unasema mchungaji yule mchungaji, yani mchungaji nimempa 100,000 yangu yule. Yule mchungaji anasomeshea watu wake 100,000. Acha wewe kuitoa hiyo 100,000 uone kama mchungaji ataacha kuishi. We live by faith. We live by faith. Hata wewe tunakuhubiria swala la kutoa, utoe kwa imani ukiamini kwamba nikimpa Mungu atanipa. Na ndio maana unaona si wachungaji wote wana hela. Kwa sababu hata hawa wachungaji na wenyewe wanatakiwa watumie principle hizo hizo kuishi.
Na we haupo kwenye wachungaji ambao hawana hela, we haupo.
Bro, mimi nimebarikiwa mtu wa Mungu. Siwezi kuzuga. Yaani ngoja nikuulize tu Dula.
Naam.
Kwa hali ya kawaida. Nakuuliza tu swala la kawaida hili, yani nauliza kwa unyenyekevu.
Karibu sana.
Sawa?
Yeah.
Nauliza kwa unyenyekevu, yani sitafsiriwi kama nina majivuno.
Unyenyekevu. Karibu sana.
Unafikiri kwa nini mimi niko hapa?
Kwa sababu tunataka kupata elimu ambayo umetupa leo na tufahamu mengi ambayo tusiyajua.
Nina nini? Kwa nini msimtafute mchungaji wa Mbagala Kizuiani?
Atafata, nafikiri wakati wake ukifika atakuja hapa.
Wakati wake.
Ukifika.
So wakati ni wakati wangu. Maana yake itakuwa wakati wangu kwenye kila eneo. Itakuwa wakati wangu kwenye gari, itakuwa wakati wangu kwenye nyumba, itakuwa wakati wangu kwenye kila eneo. Na wewe siku ikiwa wakati wako, itakuwa wakati wako kwenye gari, kwenye nyumba, kwenye maisha. Kwa hiyo kama ni swala la wakati, maana yake kila mtu duniani ana wakati wake. Na Biblia inaweka wazi. Biblia inasemaje? Kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kuwa na gari na kuna wakati wa kukosa gari.
Umelipataje sio shughuli yetu?
Yaani swala umelipataje ni wewe na Mungu. Umewaibia watu wa Mungu, utadaiwa. Umelipata kwa sababu ulimwamini Mungu, umepata thawabu.
Naam.
Umelipata kwa sababu umehongwa, wewe unajua. Lakini kila jambo na nini?
Na wakati wake.
Na wakati wake. Mwisho wa siku, nadhiri zetu za ndani, dhamiri zetu za ndani zinatushuhudia nini? Je, mimi ninapo drive hii gari ni kweli najua kabisa nimewaibia watu ndio maana naendesha? Nafsi yako itakushuhudia. Na matokeo hayaonekani wewe ukiwa unakula bata, matokeo yanaonekanaga kwa watoto wako. Mtu yote aliyeiba, angalia kwa watoto wake. Hela ya wizi, hela ya kuhongwa, hela ya kuwadanganya watu haionekani wewe ukiwa unajenga nyumba. Kwa hiyo mimi naweza nikajenga jumba la kifahari kwa hela za kudanganya watu. Siku watoto wangu wakiwa wanakuwa, it will show. It will show. Mungu atalipiza tu kisasi kiasi kwamba unawapeleka watoto na mamilioni ya fedha kusoma shule, wanakurudishia kituko cha ajabu. Umeelewa ninachosema? Kwa hiyo it's not about gimmicks, kutengeneza mazingira ili watu wale, ni utaratibu wa kimungu. Yaani ukienda kwa mganga, mganga atadai ujira. Ni hivi tu, hawa watu wanajifanya hivi, wachungaji wanakula sadaka, wauni wanaenda kwa waganga na wanapeleka hela. Lakini kwa mganga walalamiki. Alafu sadaka hata usipotoa kanisani, kuna watu wengine sadaka watoe kanisani ila anaonga bebi. Hiyo ni sadaka pia. Leo unatolea uzinzi wako sadaka.
Kwa hiyo wewe wanangu ambao mnao msiumie roho.
Yaani mzee, madhabahu ziko za aina nyingi.
Msiumie roho.
Kuna madhabahu ambazo ziko kanisani, mchungaji anaomba, akimaliza kuomba kwa sababu ya imani tulionayo tunatoa sadaka. Kuna madhabahu nyingine ziko kwenye madangulo. Sawa? Unaenda kwa dada anakuhudumia, unatoa sadaka. Ulichochukua pale unajua wewe. Umechukua roho fulani unalipeleka nyumbani kwako. Watu wanakomaa, wanalalamika sadaka ya kanisani, lakini halalamiki mwanamke anayemuonga.
Pastor, najua leo una kazi nyingi, una shughuli nyingi, tukupe ruksa bana ukaendelee na maandalizi ya kazi yako, lakini maneno machache ya mwisho ya kumaliza unaweza kusema nini?
Mimi napenda kuwakaribisha watu wa Mungu pale Leaders Club leo usiku. Tunaanza saa 1:30, tutakuwa tuko pale na Mungu najua atawahudumia watu isivyo kawaida. We will have good time kwenye uwepo wa Mungu, tutafurahi, tutaimba, tutacheza, lakini pia tutalisikiza neno la Mungu. Inaitwa The Judgment Night. Nitakuwa nikielezea kwa nini tunatakiwa tumwamini Mungu, kwa nini Kristo alikufa na kufufuka kwa ajili yetu, and what's the benefit? Faida ya huyu Yesu kufa na kufufuka ni ipi? Maana tunasikia tu Yesu kafufuka, kafa, Yesu kafa, kafufuka. Inatusaidia nini kwenye maisha yetu ya sasa ya kawaida? Hiyo ndio kitu ambacho tutaifanya usiku wa leo. So nimkaribishe kila mtu, tutakuwa pale Leaders Club. Leaders Club iko Kinondoni nyuma ya Ada Estate pale, na watu wakifika pale Mungu atawahudumia isivyo kawaida.
Ni free tu eh?
Very much free.
Oh yeah.
Yeah. Kazi ya sadaka.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Umeelewa eh?
Ndio.
Sadaka zilizokusanywa zimeweka sound pale, zimeweka stage pale.
Na ukitafuta mimi ibada zangu zote, I preach in standards. Mimi sihubiri tu kivumbini.
Mambo ya kuungaunga nini na nini, kama sound imenyoka kweli.
I don't like that. Sound imenyoka. Vitu vimenyoka. The place I preach, kwa sababu ya aina ya watu pia ninaowahudumia. Sisemi wanaohubiria kivumbi ni watu, sio watumishi wa Mungu. Hawa watumishi wa Mungu, lakini aina ya watu ninaowahudumia mimi.
Wao watu gani unahudumia, aina gani ya watu?
Unajua kwenye kama ambavyo EastAfricaRadio sio radio nyingine. Kuna kama ambavyo mmetofautisha segments za vipindi. Nyie mnajua kabisa Planet Bongo hii ina aina ya watu.
Ndio.
Umeelewa eh? Kwa iko hivyo hivyo kwenye makanisa, iko hivyo.
Sisi tuko na vijana ambao miaka 10 na yes mpaka yeah, ndio.
Exactly. Kuanzia 15 pale mpaka 40 hapa. You understand? Na mimi ndo aina ya watu ambao Mungu ameniitia kuwahubiria.
Wewe
Alafu sio tu hao,
aina gani sasa, kwenye umri huo ama wenye hali fulani ama wenye nini, unamaanisha nini hiyo aina ya watu?
watu wenye ndoto, watu wenye maono, watu wenye picha, ila wanatafuta msaada wa Mungu kuzifikia picha zao. Kwa mimi kama mchungaji wao natakiwa kuwa picha ya kwanza wao kuona. Kama kwenye ibada zetu tunaona standard ya aina fulani, then mtu yote anayefanya biashara yake anatakiwa ajue excellence is important. Kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, excellence is important. I must be excellent. Lazima nionyeshe ubora, lazima nitie viwango ambavyo vitaongeza value kwenye kazi ninayoifanya. Likewise kwenye ibada, kwenye kila kitu, kwenye kila kitu. Kwa hiyo standard ina push na maono Mungu ndiye anayalipia.
Oh yeah. So basi wenye maono tutaongozana kufika hapo leaders. Bana, shukran sana. Leo nyama zinaliwa bwana. Pasta katuambia bwana nyama zinaliwa, kwa hiyo usijibane kama raha zipo kula. Hii ni heshima ya Bongo Flava. Tunaenda break alafu tarudi baadaye.